OpoaTV, sauti ya wote.
Ewe dalali, popote ulipo unayejitambua wewe ni dalali, umesajiliwa kisheria, unatambulika kisheria. Utaratibu wa kuandika namba zenu na matangazo yenu kwenye madaraja, mkumbuke kuwa mnapoteza mapato serikalini. Halmashauri inakosa mapato kwa ajili ya kuandika namba zenu kwenye madaraja kama haya. Na mnapoandika matangazo yenu kwenye madaraja haya na namba zenu za simu, mtuambie mnapatikana sehemu gani. Sio naandika wewe ni dalali upo Katoro alafu uonyeshe uko mtaa gani. Dalali, mimi sitaki ujinga dalali, nakwambia. Na sio wewe tu, kuna wengine madalali kama wewe. Hii ni mtaa kwa mtaa. Popote nitakapokuta umeandika namba yako kwamba mimi ni dalali napatikana Katoro, namba yangu ni hii. Kama unajipenda weka na anwani kwamba na mimi ni dalali, namba yangu ni hii, napatikana mtaa huu au sehemu hii, na ni chumba namba ngapi. Sasa hivi kila chumba kina namba. Uhakikishe umefanya hivyo. Tumechoka kutapeliwa na madalali ambao wanaweka namba za simu, wanaandika biashara zao kwenye madaraja, alafu hawaandiki eneo sahihi ya ofisi inapopatikana. Tunatumaini kama wewe ni dalali na umesajiliwa kisheria, utaandika na maeneo yako ya kazi unakopatikana. Na kama huwezi, hakuna haja ya kuandika kwenye madaraja kama haya. Fata utaratibu kama wafanyabiashara wengine wanavyofanya. Mfanyabiashara anaandika jina kwenye duka lake au kwenye frame yake na anaandika na huduma anayoitoa pale. Na wewe kama ni dalali, kama umeshindwa kufuata utaratibu, fanya hivyo hivyo wanavyofanya wao wafanyabiashara. Sio kwamba wafanyabiashara wao hawapendi au hawawezi kuja kuandika kwenye madaraja. Wanajitambua, sio wajinga kama wewe. Wanatambua thamani ya biashara anayoifanya, thamani ya kile kitu wanachokifanya na thamani yao. Wewe kama dalali, tumia ustaarabu. Naitwa Mr. Chomeka. Naanza mtaa kwa mtaa. Nikikuta ujinga kama huu ulioko hapa hapa, mtawanyosha wajinga nyinyi. Hivi mnafikiri hiki kichwa ni kama chenu? Tofauti na nyie, mimi nipo kila mtaa na hauna cha kunifanya. Wewe ni mjinga. Unapoandika namba yako, unapoandika kazi yako, andika unapatikana wapi ili Watanzania wakujue. Tunapoingia Katoro na umeandika wewe ni dalali Katoro, tujue unapatikana sehemu gani. Sio unaandika mimi ni dalali Katoro, unaweka namba zako alafu tuambie ofisi yako inapatikana sehemu gani. Hicho kitu nimekikataa na nakuja ni mtaa kwa mtaa hii. Nitawanyoosha wajinga nyinyi. Mnatuchukuliaje sisi wa Tanzania? Sisi tumesoma, vitu mnavyovifanya ni vya kishamba, tumeshavichoka. Tumesoma na tunajielewa. Si kwamba hatutaki kuwatumia, tunataka kuwatumia. Tengenezeni utaratibu, utaratibu rafiki, utaratibu ambao unatuondolea mashaka sisi tunaohitaji huduma yenu. Nyie kama madalali. Hatuwakatalii na hatusemi kazi ya udalali ni mbaya. Kazi ya udalali ni nzuri. Hakikisheni mnafuata utaratibu, mtulizishe hata sisi tunaohitaji huduma zenu. Sio vitu vya kishamba mnavyovifanya. Mnachafua madaraja, mnapoteza mapato serikalini kwa ujinga wenu huu wa kuandika kwenye madaraja. Muangalie huyu. Hiki kitu ni kizuri. We kama dalali tuambie hiki kitu ni kizuri. Unapokuja unaandika andika ujinga ujinga tu hapa, dalali sijui Katoro, namba yako ya simu tuambie na ofisi yako inapatikana sehemu gani. Na hakikisha nitafika mpaka huko mnakojificha nyinyi. Si hamtaki kutambulisha ofisi zenu ziko sehemu gani? Mtuambie na ofisi zenu ziko sehemu gani. Msipotuambia tutafika na tutawanyosha wajinga nyinyi.
Hao madalali mimi nilikuwa naomba serikali iweze kuwafuatilia ili ijue kabisa wote ni wako halali, wamesajiliwa na serikali inachukua kodi. Kuandika kwenye madaraja ya serikali na kwenye mabango sehemu mbalimbali. Mimi nilikuwa naisemea kwamba serikali iwafuatilie watu wa namna hiyo, iweze kuwapa utaratibu wa kuweza kujitangaza. Wanaweza wakati mwingine hata wakatumia mitandao kutangaza biashara zao. Jina langu mimi naitwa Murieli Nyanokwe, mkazi wa Katoro.
Hii ni habari.